Oa Nanga. Nanga.
Oya.
Ah, wewe hujuagi muda wewe mwanangu.
Eh?
Yaani wewe upo upo tu rafiki yangu.
Sijui muda.
Hujui muda, kwani hujui time ya kuingia juu kule?
Kwa nini? Wapi?
Si hospitali?
Hii nyie kumbe mko serious?
Ah, bwana hebu acha masiala. Wewe ina maana wewe taarifa hujapewa nzima, taarifa yote hujapewa wewe.
Ah!
Wewe si
Kumbe mko serious?
Nanga. Kwa miaka tena kwambia saa 10 tunabidi tuingie kule juu tukamuone ndugu yetu.
Ah, siendi.
Ina maana ulifikiri mimi nakutania au? Au unafikiri mimi nime eh?
Siendi. Siendi.
Yaani wewe ndio una shughuli gani ya kufanya wewe?
Ah, siendi, tunalala. Ama niko nafagia fagia nalala.
Ah, ujue bwana ndugu yetu ujue ana wiki hii sasa hivi hospitali.
Ndio.
Sisi kila siku tunaenda. Wewe tukikwambia unasema kesho kesho kesho.
Ndio. Siendi, ndio maana hiyo biashara kesho kesho ndio nimeiua hapa, ndio nimekwambia moja kwa moja siendi. Ili mradi nisiseme kesho, nisiseme lini, siendi.
Sasa uende basi uwe na sababu uende kwa nini?
Ah, siendi tu, sababu ya msingi siendi, nataka nilale, si ndio hiyo tu. Si kila mtu na mwili wake kaka. Kwa siendi. Eh.
Hivyo wewe unacho
Sabili, nguo zangu ziko wapi? Lakini haujazianua? Ah, sawa. Ah, basi nitaziona.
sasa.
Eh.
Haya sasa.
Haya basi ziweke pale pale. Eh, kwa sababu
Kwa hiyo umeamua ufue nguo ndio iwe sababu?
mimi nalala, sio kama nifue nini.
Hebu Nanga, hebu acha masiala bwana wewe.
Babu, mimi hospitali siendi, nalala.
Oa uje
Kaka, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sawa? Mimi nakuelekeza kitu kimoja. Mimi sijamtuma Musa akaibe. Mimi sijamtuma Musa awe mtu wa tamaa. Mimi sijamtuma Musa apende vitu vya watu, atake maisha ya haraka. Mimi sijamtuma. Bro, we uko sokoni. Bro, mimi niko kwa muhindi napiga mitikasi, wale ndo wanasema sisi makuli. Kumbe yeye mwizi anaiba vya watu, alafu unataka eti mimi nimtetee.
sasa
Namtetea kwa lipi?
wewe sio kwamba umemtetea yule mpaka kaumia kaeko hospitali pale, hakuna mtu yoyote alomtetea.
Ehe. Ehe. Ah, yule sasa angekufa.
Wewe hapo
Alitakiwa afe.
hebu acha masiala bwana. Wewe unaongea nini bwana wewe?
So masema kwamba serious. Mimi naongea serious.
Unaongea utopolo gani bwana?
Mimi naongea serious.
Kwa hiyo umependa mwenzio kupatwa na tatizo kama hata.
Sijapenda akapigwa kawaida. Ningependa takiwa kufa azikwe, ndio ningekuwa nimependa.
Hebu Nanga kuwa na roho ya huruma basi.
Mimi ndio naongea serious.
Hebu kuwa na roho ya huruma bwana.
Mimi ndio naongea serious, kapigwa kawaida.
Yule Musa ndugu yetu kama kaiba hiyo
Kwa nini awe na tamaa? Kwa nini yeye mtoto wa kiume ana macho, ana miguu?
kwa wewe una tamaa. Wewe una tamaa.
Nisha kuchukua cha mtu?
Tamaa sio lazima mpaka uibe, tamani hata kutamani kumwangalia mtu hivi.
Ye kaiba. Ye kaiba.
Sasa kaiba kapata mazingira yale, basi tujue na sisi tunamkomboaje.
Kwa nini tumkomboe? Mwizi mtu akiiba apigwe afe. Za mwizi si 40 bwana.
Kwa mwanangu wewe umekunjua kabisa ndugu yako afe hospitali.
Ah, angekufa. Ah, yani mimi leo imeniuma kwa nini kafika hospitali. Wewe jiulize, Musa kaenda kuiba kwa nini yule?
Nanga unaongea uko serious?
Amini niko serious. Wewe mtu rafiki yangu tarehe 29 ile maandamano, yeye kaingia kwenye duka la naniu la Billnass, kachukua ile iPhone 17, alafu anakuja anatutambia sisi. Eti mtaa mzima mimi ndo nina 17, mtaa mzima nina 17. Ile inauzwa milioni 4 karibuni na laki 7, sio na laki ngapi. Yeye ananunulia wapi?
Sasa nisikize nikwambie.
Kwa hiyo yeye wizi wake anataka kutuona sisi kama ni wajinga, maisha hatuyajui, yeye ndo anajua maisha kwa sababu mwizi.
Sawa, nisikize nikwambie. Sasa Nanga, sikiliza bwana.
Vipi bwana?
Sawa.
Nitasikiliza nini bwana?
Matatizo yanamkuta kila mtu.
Yule matatizo kajitakia, yule matatizo kajitakia kaka, we mwenyewe ukiwa mwizi na kutupa.
Alafu hata shetani nani?
Yaani we mwenyewe ukiwa mwizi mimi na kutupa.
Mimi niwe mwizi.
Eh, mbona hujawa mwizi?
Sawa, sawa.
Mbona hujawa mwizi?
Sasa sio kwamba tunamtetea.
Kwa nini tumtetee mwizi? Haya, ngoja tunaenda kumpeleka hospitali ili kwamba kajifunza.
Sio sasa atakapoamka pale hospitali ndio tunapomkalisha kikao tunamwambia bwana, wewe hukutakiwa kufanya hivyo.
Ehe. Ehe. Mama yake baba yake wameshindwa, familia yake imeshindwa, we nani?
Sasa asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu.
Ndio ulimwengu utakiwa umuue.
Sasa wamuue vipi? Wewe mbona una roho ya huruma wewe mwanangu?
We vipi? Mimi roho ya huruma sina.
Sasa umeona roho yako wewe na hiyo rangi yako, hata upake kitu gani uwe mweupe, uwe mweupe, mimi nakwambia.
Sawa.
Hiyo roho mbaya.
Sawa.
Mwenzio kapata majanga, hata kama kaenda kuiba, yule shetani tu kamponza kidogo kaenda kuiba, kapata yale matatizo, basi tumcha. Hela hujatoa hata shilingi 10.
Toi.
Wiki nzima sisi tunaenda tunamhudumia mwenetu, hutaki kwenda. Leo nakwambia twende, tunasema eti bora angekufa. Kwa hiyo ulikuwa unamwambia mwenzio aibe, si ndio maana yake?
Yaani mimi mpaka sasa hivi bado namuombea afe.
Ah, huo ushamba bwana Nanga, huo ushamba bwana.
Mpaka sasa hivi namuombea afe kwa sababu bado tu ana tamaa.
Wewe mwenyewe utakuja kupata matatizo hivi hivi, watu watakuchangia bwana.
Mimi matatizo nitayapata lakini sio ya kuiba. Mimi sina, yaani umesikia?
Ah, acha bwana roho mbaya bwana.
Mimi sitamani, mimi naweza kuriski maisha kwenye mapambano yangu, lakini sio ya kumuibia mtu.
Ah.
Bro, maisha haya magumu, unemuibia naye kachoka. Alafu siku hizi mwanangu, hali jinsi ilivyo, hutaki kuchanganya cha mtu.
Sawa.
Watu wana stress sasa hivi, watu wanapitia wakati mgumu.
Ah.
Buku la mtu siku hizi milioni.
Mwanangu Nanga Sawa, tunamsaidiaje sasa?
Jua kali sasa hivi. Sina cha kumsaidia.
Yule nisikize nikwambie.
Yaani mimi sina cha kumsaidia, sina cha kumpa. Yaani kama tunatakiwa tumsaidie yule, kama tunatakiwa tumsaidie, twende polisi tukamwambie yule jamaa kaiba pikipiki 1 2 3, atibiwe pale hospitali akiwa ana pingu.
Hata wazazi wake. Hiyo pikipiki yako ya nani?
Si ya watu.
Ya watu nani kaibiwa pikipiki?
Si yeye kaiba, kwani nini?
Shahidi yako yuko wapi?
Ah, kumbe mnatetea wezi, kumbe mnatetea wezi.
Hebu acha bwana mambo yako. Nani anatetea mwizi bwana? Yule rafiki yetu sisi.
Nyie mnachukua. Wewe usiniambie rafiki yangu mwizi bwana, mimi unalazimisha vipi urafiki?
Nanga, naomba nisikize kimoja.
Ah.
Naomba nisikize pointi moja. Umeona yule Musa yule, hata wazazi wake walikuwa wanajua sisi ndo marafiki zake.
Mimi ndo nishamkataa, siwi na rafiki mwizi.
Umeona? Sawa, rafiki mwizi, wewe unasema mwizi.
Ndo siwi naye mwizi.
Hata mimi mwenyewe najua kaiba mpaka amefikia hatua ile, kalazwa hospitali.
Sasa twendeni polisi tukachukue RB.
Wewe polisi unaenda kumshtaki kaiba nini? Hebu elewa kwanza Kiswahili.
Pikipiki. Kwani kilichofanya apigwe vile si pikipiki kataka kumtoa mtu roho? Kwa nini asife? Kama kataka kamchoma mtu bisibisi ya hapa, yule jamaa angekuwa sio Mkuria.
Sawa. Sawa. Sawa.
Bisibisi ya hapa angempiga kwenye kolomeo mwenzie angekufa, tungekuwa tunaongea kitu gani? Yule kataka kuua, itakiwa auliwe. Kipindi ambacho hajauliwa kwa kumsaidia, twende polisi tukachukue RB aje pale atibiwe akiwa na pingu, akipona magereza wamchukue Segerea.
Basi sawa, wewe twende polisi. Wewe mchango wako hapo unatoaje? Hata kama hutaki kwenda, basi toa hata mchango, hata hela.
Stoi hata 100, mimi labda kutoa taarifa polisi. Mimi sitoi hata 100, labda kutoa taarifa polisi ni cha kumsaidia ni aende jela basi.
Kwa hiyo upo lazima mwanao afungwe.
Hii 100 kwa 100, 100 kwa 100.
Yaani afungwe. Upo lazima mwanao afe pale hospitali.
Anapenda maisha mepesi, aende Segerea akale chakula cha bure.
Nanga wazazi wake unajua watatuona sisi jao.
Aende Segerea akale chakula cha bure.
Si ndio?
Mimi siwezi.
Hivi mzazi wake leo hii anasikia wewe rafiki yake damu unashindwa kumsaidia, atakuchukuliaje Nanga?
Ujue nyinyi kaka, urafiki huo sina, urafiki huo sina.
Wewe mwanangu
Mimi naiangalia leo duniani, lakini naiangalia na kesho akhera. Yaani mimi leo nikutetee wewe kwenye wizi wako eti kwa sababu mimi rafiki, kesho yangu mimi nitaongea nini kule?
kumbe haina noma.
Mimi bwana nina imani hata kama muuni, lakini nina imani kuna kesho na kesho kutwa, kuna namna tutaulizwa, bwana wewe ulikuwa unaishi na wezi, umewasaidia nini?
Haina noma. Sawa.
Huyo mtu mara ngapi tunamuelekeza?
Nimemsaidia wakati amepigwa anataka kufa.
Hapana, tunatakiwa tufanye.
Hata wewe una sababu yako umemsaidia marehemu.
Hapana, hapana, hapana.
Sasa toa neno mwizi, weka mtu aliyokuwa mahututi. Fanya kama wewe umjui unamsaidia sasa.
Siwezi, kwa sababu najua nitalitibia alafu litaenda kuiba, litanibia hadi mimi.
Hawezi kuiba yule ni sawa, yameisha Nanga.
Mwizi yule hana kazi nyingine anategemea zaidi ya wizi.
Mimi ipo hivi kauli moja.
Yaishe vipi bwana?
Yule ndugu yetu au vipi? Wewe si umejitoa?
Mimi sio ndugu yangu. Mimi sio ndugu yangu.
Wewe si umejitoa?
Mimi sio ndugu yangu.
Sawa, jitoe. Ila sisi tutamtibia, tuliobaki tutamtibia.
Mimi sio ndugu yangu. Sawa. Sawa.
Atakapopona mimi namwambiaje bwana, umeona yule Nanga? Nanga alikataa kutoa hela yake, Nanga akakataa kuja kukuona wewe.
Mda huo wenyewe mnavyoongea hivyo yuko wapi? Mda huo mnavyoongea hivyo yuko wapi?
Kashapona hapo.
Sasa zikapona sina kuwasegelea. Mimi nachukua labii.
Segelea nini?
Mimi naenda kuripoti polisi. Yaani mimi lazima niripoti polisi.
Mimi namuelekeza kila kitu ndugu yangu.
Wewe nenda kamwambie, ila mimi sasa hivi mimi naenda polisi nasema bwana huyu kataka kuiba pikipiki Tabata, wamempiga hivi na hivi, lakini huyu tabia yake ni mwizi.
Ila huo sio binadamu. Mimi nakwambia. Huo sio binadamu.
Huyu ili jambo sio mara moja wala mara mbili, ni jambo lake la kila siku. Huyu mtu amezoea. Kwa hiyo tunachokiomba atibiwe akiwa na pingu, akitoka hapo Segerea mahakamani akihitaji shahidi nasimama. Mimi naisaidia serikali.
Unamfunga.
Yote ndio kumsaidia yeye. Yule tukimwacha uraiani anauliwa yule.
Ah, basi nimekoma.
Ndio nakwambia yule tukimwacha uraiani yule anauliwa.
Nimekoma kukiwa na tatizo lolote Nanga sikufati. Kwa heri.
Sawa. Kevo yule tukimwacha uraiani anauliwa. Yaani usijue kwani wamempa wenyekiti, mtu mfupi, akili zake fupi.